Tangu dunia iumbwe hujawahi kufika. Wageni wote mliofika, mwandishi wa habari yuko hapa, tuna wachungaji na kuna kijana mgeni kutoka Singida. Uko wapi? Kijana kutoka Singida au yuko kule nyuma? Bwana Yesu na asifiwe sana. Tuna Doni Dabo, yuko wapi? Haleluya. Kwa niaba ya kanisa nasema karibuni sana. Hapa ndio Msange. Poleni sana kwa safari ndefu, na tunatumaini, tunategemea Mungu atatupa baraka wiki hii. Kama unaamini lile neno sema amen. Sema amen. Nisingependa tuseme watu wengi, ningependa nimkaribishe mgeni atusalimie kwa kifupi, alafu tunaomba Mungu kwa kumshukuru, alafu baadaye tunatoka na msafara kwenda nyumbani. Mnasemaje? Maana ili iwe kesho. Kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni salamu nyingi kutoka Kahama. Wanawasalimu sana. Majina yangu ni kama alivyosema mchungaji, naitwa Sixberth Kuzenza, mchungaji kiongozi pale Kahama mjini, lakini pia kaimu askofu wa jimbo la Shinyanga Magharibi. Amen. Na nimshukuru Mungu ambaye ametulinda kwa kweli. Tulikuwa na maombi ya siku mbili pale Nkinga, na tumika pia kama mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nkinga. Tumekuwa kwa Jumatatu na jana Jumanne. Leo ni Jumanne? Jumatano. Nimeshapoteza kalenda. Jumatatu, Jumanne tumemaliza, leo asubuhi tumeondoka na tumechelewa kidogo pale Singida, mwenge ulikuwa unapita, kwa hiyo magari yote tukawekwa pembeni masaa mawili ili moto upite. Na tuliupisha moto wa serikali, tunakuja kuwasha moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimshukuru mchungaji na baraza kwa heshima hii ambayo ametupatia. Pastor, nashukuru sana. Kwa mara ya kwanza tangia nizaliwe nimefika Msange. Kwa kweli najisikia vizuri sana. Amen.
Amen.
Na najisikia furaha kuwako mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninaamini kwamba wiki hii Mungu atatubarikia. Tumejisikia kuheshimiwa, tumejisikia kukaribishwa na tutajisikia kujiachia kabisa katika Kristo Yesu. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Nishukuru pia Dondabo tulipitia pale Singida. Yeye tunafahamiana muda mrefu kidogo kwenye makongamano pale Kibaoni, tumekutana huko na maeneo mengine Dodoma, tukiwa kwenye semina mbalimbali ambazo nilikuwa nikialikwa, na leo nimefika nyumbani kwao, kwa hiyo najisikia vizuri sana. Mnatukaribisha Msange. Amen. Mungu awabariki sana.
Karibu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini sisi wachache tusifanye zoezi letu wakati wageni wetu wakipumzika? Doni, na wewe kijana, kwa nini usije hapa? Hebu njoo hapa mbele.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.